KEMSA aweke dawa huko. Mambo ya kwenda hospitali unaandikiwa dawa kwenda kununua na hasara kwa mwananchi, ni robbery without violence. Naomba hii kitu ibadilishwe. Dawa ukienda hospitali upate dawa kwa hospitali na mtu aende nyumbani, kwa sababu hii watu tumebaki masikini kununua dawa. Hii ndio maombi yangu brother Atwoli uko hapa, kiongozi yangu. Hospital insurance is robbery without violence. Nilisema Naivasha ukiniita huko nothing has changed. Kwa hivyo hii kitu tusaidie kama Israeli tupate dawa. Israeli wanalipa 4.9%, hapa kunalipa 2.7%, watu mnalia. Tulipe pesa na tupate dawa na tupate matabibu. Mungu amsaidie wote. Kwa hayo machache, Mungu amsaidie wote.
Asante sana mzee. Bas, Mwami Makuba Keruhumali, wewe mwenyewe uliona juzi sisi hapa Kakamega tukitoa statement yetu kuhusu mambo ya Natembeya. Sisi hatuwezi tuma ndugu yangu Omboka Miremba kuongea na Natembeya, hapana. Hatuwezi andikia wino, I'm sorry Mate, na ile hali wino uko hapa. Gavana wa Busia Omwami Otuoma Natembeya ni mwichao lomolomande Natembeya no mwana mududu efuwezi kumanya bakhwaka ebe ebandu bakhumanyira ano ebemilisi efo bamanya. This is just a young man coming up. He has not even set up. We in Western have established our consensus as to who to listen to and who not to listen to. We cannot listen to Natembeya. Natembeya, we don't know him. So, ongea na yeye, sisi we shall not struggle. Yeye tutakutana na yeye kwa kile kitu Toli aliita Bukhungu 3. Wakati utaleta Bukhungu 3 ndio tutamuonyesha ya kwamba sisi ni akina nani. Otherwise, wewe fanya kazi. Kile kitu nilitaka kuambia Your Excellency, mimi niliongea na wewe a few months to elections, ukaniambia Akelius, tukienda huku tutapona. Mimi sikuamini, lakini kwa sababu naamini wewe, mimi nikafuata tu. Na wakati nilifika huko, I was shocked. Wewe ukawa Prime Cabinet Secretary, ndugu yangu Wetangula akachukuliwa speaker, nyinyi mkatengeneza serikali na sisi tuko hapa. Hata wakati nimekuja hapa, ndugu yangu Silas na Shinali wamenipigia simu wakasema nikumbushe hii barabara. Saa hii nimewapigia nikamwambia hapana, don't waste time. Ndugu yetu ametembelea kwa hiyo barabara na ameiona. You are very lucky. Kwa hivyo wewe fanya kazi, sisi tunakuunga mkono, tunakuunga mkono kabisa 100%. Na nimesikia kuna kitu wewe ukiwa huko, wewe umekaa kwa mlima, unaweza ona mbali. Ukiamua tuende left, sisi tutaenda. Ukisema tuende right, sisi tutaenda. Ukisema fire, sisi fire. Haya, nipatie nafasi dadangu ambaye ni CC wa Kakamega, amewakilisha gavana hapa, akuja atambulishe wengine ambao wako na tuende mbele. Asante.
Our Prime Cabinet Secretary, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, familia ya Mama Rose na Justus, madhabahu ya kanisa ya Friends, waheshimiwa wote, Papa Atwoli, Mheshimiwa Otuoma, wabunge wote na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Amjambo? Amjambo tena. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya serikali ya kaunti ya Kakamega na kwa niaba ya Gavana Fernandes Barasa kuja kusema pole kwa familia, pole kwa familia hii akiwemo mheshimiwa wetu Prime Cabinet Secretary. Mimi ningependa tu kuecho maneno ambayo gavana wangu kusema ya kwamba sisi tunafanya kazi pamoja na serikali kuu kwa sababu lazima tufanye kazi na serikali tupate maendeleo. Na sisi tunajua viongozi wa Western, tunajua ni kina nani. Na nyinyi mkisema right, sisi tunaenda right. Mkisema left, sisi tunaenda left. Lakini ile nasema ni hivi ya kwamba jambo kuu ambalo limetuleta hapa ni kusema pole Kwa familia ya Mama Rose, kwa sababu mimi nyanya yangu pia alitoka hapa, watu wangu wako hapa. Ile jina ya pili ambayo mnasikia nikiitwa Lungato ilitoka mahali hapa. Kwa hivyo kwa niaba tu ya familia nasema pole. Na ile mradi mlitupatia na president wa nchi ya Kenya ya 15 billion trees, sisi tuko on course, karibu tuna achieve our target of 5 million trees for this year. Pamoja na Vihiga tunachunga ile msitu ya Kakamega Forest. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, kwa sababu mjumbe wangu hayuko, lakini pia ndugu yetu Secretary General wa chama cha ANC yuko hapa, ambaye pia amekuwa National Chairman wa walimu wote, ambaye ni National Chairman wa walimu wote. Mjumbe wa Mhaya, kuja uchukue fursa hii usukume kudumu.
Asante sana. Embwo sana Mwama KDS pamoja nende viongozi abakhaloma hano balimo MCS nende viongozi wengine. Kwa familia ya Mudavadi kwa ujumla wake, akiwemo Mheshimiwa Mudavadi pamoja na Mam Tesi na familia kwa ujumla, na mzee ndugu yake marehemu Moses ambayo tulimjua tukiwa watoto wadogo sisi. Poleni sana kwa kupoteza mama ambaye ameenda na alikuwa mmoja ya nguzo ya familia. Ise Mera Kanje ni Mwalimu Mboko Milemba, nindi Mheshimiwa we Muhaya constituency, nindi Secretary General wa ANC. Ndera rambirambi tianje familia pamoja na rambirambi za chama na watu wa Bunyore kwa ujumla, kusema pole kwa kupoteza mama ambaye ametuacha. Kwa wakati huu pia niki acknowledge presence ya mkubwa wa Trade Union Kenya nzima ambayo ni mentor yangu Bwana Atwoli, wajumbe PSS ambao wako hapa na viongozi wengine. Ndinende aha program kidogo ahanjo kusundia, nina program ndogo tu ambao nitasongesha kidogo alafu tuweze kumaliza. Nitawaomba wale ambao nitaita.